Sasa ili tuweze kusikiliza, lazima tujifunze kusikiliza kwa mambo yafuatayo, kwa kutumia mambo yafuatayo. Moja, tusikilize kwa masikio. Mwenzi wako anapozungumza chochote kile, hata kama amekasirika, sikiliza kwa masikio. Jitahidi usikie anachojaribu kusema. Lakini sikiliza, usikilize kwa macho. Usikilize kwa nini jamani? Kwa macho. Usikilize kwa macho. Hakikisha unasikiliza kwa macho. Macho maana yake umwangalie mwenzi wako anapozungumza chochote. Acha unachokifanya umwangalie, masikio yaelekee, lakini macho nayo yatazame. Lakini pia sikiliza kwa mwili. Kwa mfano, kama anazungumza kitu kinachosisimua hisia, na wewe onyesha unasisimuka, au ni cha kuhuzunisha, na wewe I say. Sio mwenzi anasema jamani shangaza amekufa, wewe unasema umesemaje? Na wakati huo labda kuna kitu kimekufurahisha kwenye simu, ni kibonzo, unacheka umesemaje? Anaweza akaacha hata kuendelea kukusimulia. Kwa hiyo sikiliza kwa masikio, sikiliza kwa macho, sikiliza kwa mwili. Lakini usikilize kwa akili, yani mawazo yako, maana yake masikio yako, macho yako, mwili wako na akili yako imwelekee mwenzi wako anachojaribu kusikia uweze kukisikia vizuri.